Rais William Ruto amesema kuwa kuna haja ya mazungumzo kuhusu namna maandamano yanavyoendelezwa au yanavyofanywa humu nchini. Akizungumza kwenye sherehe za shukrani zilizoandaliwa na Katibu Mkuu Raymond Omolo huko Homa Bay, Rais amesema haki ya kuandamana haipaswi kusababisha ukiukaji wa haki zingine. Zaidi ya hayo, Rais amekashifu upinzani kwa kushiriki maandamano, akisema kuwa serikali itasonga mbele kwa kuimarisha uzalishaji na hata maendeleo humu nchini kama tu serikali ya Kenya Kwanza inavyopanga. Hii ni licha ya kuwepo kwa maandamano yanayoandaliwa na upande wa upinzani humu nchini. Ni taarifa tutakayokuwa tukiiangazia kwa muda usio mrefu, mtazamaji, ila kwa sasa hivi tuangazie taarifa yake Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki, huyu ambaye leo hii amefanya mkutano na washikadau wa usalama kutoka Kisumu na Kericho ili kuzungumzia hali tete iliyoshuhudiwa Jumatano kufuatia wito wa maandamano kutoka kwa upande wa upinzani. Akizungumza, Kindiki amerudilia kuwa serikali imeweka mikakati thabiti ili kuhakikisha kuwa maandamano dhidi ya serikali hayatashuhudiwa tena humu nchini, huku akiitaka upande wa upinzani kueleza hoja zao kwa njia ya amani. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amekashifu mzozo ulioshuhudiwa kwenye soko la Sondu mpakani mwa kaunti ya Kericho na Kisumu Jumatano wiki hii kufuatia maandamano dhidi ya serikali siku hiyo. Akizungumza leo hii kwenye mkutano na washikadau wa usalama kutoka kaunti ya Kericho na Kisumu, Kindiki amesema kuwa waliochochea mzozo huo ni wahalifu na watachukuliwa hatua kamili kisheria.
Hao watu ambao walifanya uovu huo sio kwa sababu ya mipaka, sio kwa sababu ya tofauti ambazo tumekuwa nazo hapa maneno ya mipaka, ni kwa sababu ni wahalifu na wamejiunga na wahalifu wengine ambao wanataka kuhatarisha usalama wa nchi yetu.
Kindiki akisema kuwa wahalifu hao walichukua nafasi kutokana na mizozo ya mpakani ambayo huibuka mara kwa mara kuanzisha mzozo kati ya jamii zinazoishi mpakani mwa Kisumu na Kericho na kuchochea vita vilivyoshuhudiwa.
Ya kiusalama hapa na wale ambao walifanya maovu walijisingizia ya kwamba wanafanya hayo maovu kwa sababu ya zile shida kidogo kidogo tunakuwa nazo hapa za kimipaka. Na mimi niko na habari tofauti.
Akizungumzia fujo iliyoshuhudiwa Jumatano wiki hii wakati wa maandamano dhidi ya serikali, Waziri Kindiki amekashifu uharibifu mkubwa ulioshuhudiwa huku akitoa wito wa amani. Kindiki akisema kuwa muonekano wa Jumatano haukuwa mzuri.
Tusipochunga tutachoma hii nchi yetu, na tutaichoma polepole, tukijifanya ni siasa tunafanya, ni mipaka tunapigania, ni mashamba tunapigania, na tutagundua hatuna nchi.
Hata hivyo, kulingana naye Kindiki, mzozo ulioshuhudiwa Sondu na hata maeneo mengine humu nchini na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na hata maafa ulichochewa pakubwa na maandamano ya upinzani dhidi ya serikali.
Kwa hivyo serikali haitakubali kuangalia na macho nchi yetu ikiendelea kuzoroteka, na tumesema wenzetu ambao tunawaheshimu, wanasiasa wa upinzani, wakome kuchoma nchi yetu, na ni lazima wakome, sio tafadhali.
Kindiki akisema kuwa serikali iko tayari kuweka mikakati thabiti itakayohakikisha kuwa amani imeimarishwa kote nchini baada ya vurugu za maandamano Jumatano wiki hii. Waziri huyu akishikilia kuwa serikali haitaruhusu tena kufanyika kwa maandamano humo nchini.